Uganda inakabiliwa na mlipuko mbaya kabisa wa ugonjwa wa COVID-19 tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona mwaka jana, ambapo hospitali zinahitaji kwa dharura gesi ya oxygen. Kuongezeka ghafla kwa maambukizo kumesababisha ongezeko kubwa la wagonjwa mahututi wanaolazwa hospitali baada ya kuambukizwa na virusi. Kutokana na kwamba mfumo kamili wa afya unafanya kazi kwa wakati huu, mahitaji ya gesi hiyo nyeti imekuwa haba, na kampuni ya kutengeneza mabati Roofings Uganda imejitolea hivi sasa kusaidia. Kampuni hiyo inafanya kazi usiku na mchana kutengeneza mitungi 350 kwa siku ya kuhifadhi gesi inayohitajika kwenye hospitali zote nchini humo. Katika mtaa wa viwanda wa Namanve ambako kiwanda cha kampuni hiyo kinapatikana, magari yanaonekana yamejaa yakiegeza kusubiri kujaziwa mitungi ya gesi. Serikali ya Sudan imetangaza kuundwa kwa kikosi cha pamoja cha kijeshi na kiraia ili kutoa usalama na kuwalinda raia katika jimbo la magharibi lenye mizozo la Darfur. Shirika la habari la serikali ya Sudan SUNA linaripoti kwamba uamuzi wa kuunda kikosi ulichukuliwa kufuatia kuzuka mara kwa mara mapigano ya kikabila katika jimbo hilo. Kikosi hicho kinajumuisha kikosi cha jeshi, kikosi maalum cha wanamgambo RSF, kikosi cha polisi, wawakilishi wa vyama vinavyoshiriki kwenye utaratibu wa amani na idara ya upelelezi pamoja na mwakilishi wa mwanasheria mkuu. Kikosi kitakuwa na wanajeshi 20,000 kulingana na ukurasa wa mtandao wa Sudan Tribune yenye makao yake mjini Paris. Darfur imekuwa ikikumbwa na ghasia za kikabila tangu mwezi Disemba mwaka jana, wakati kikosi cha pamoja cha Umoja Mataifa na Umoja wa Afrika UNAMID kuondoka kutoka jimbo hilo. Watu waliokuwa na bunduki wamemuua polisi moja na kuwateka nyara wanafunzi 80 na walimu watano kutoka shule moja katika jimbo la Kebbi nchini Nigeria. Shambulio hilo ni la tatu la utekaji nyara wa watu wengi katika kipindi cha wiki tatu zilizopita huko kaskazini magharibi mwa Nigeria, ambako maafisa wa usalama wanasema limefanywa na magengi ya wahuni wanaotaka kulipwa fidia kabla ya kuachiliwa huru wanafunzi hao. Msemaji wa polisi wa jimbo la Kebbi, Nafiu Abubakar, anasema washambuliaji walimuua afisa mmoja wa polisi wakati wa mapambano ya bunduki na kumjeruhi kwa risasi mwanafunzi mmoja anayetibiwa hivi sasa. Shambulio lilitokea katika chuo cha serikali kuu katika mji wa mbali wa Birni Yuri. Abubakar anasema maafisa wa usalama wanawatafuta wanafunzi hao katika msitu uliokuwa karibu na mji huo ambako wanafunzi na walimu walitekwa. Na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameiamrisha serikali yake kuwa tayari kwa mazungumzo na malumbano na utawala wa Rais Joe Biden, lakini kujitayarisha zaidi kwa malumbano kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya nchi hiyo. Amri imetolewa siku chache tu baada ya Marekani na mataifa mengine kuihimiza Korea Kaskazini kuacha mpango wake wa nyuklia na kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Wataalamu wanasema taarifa ya Kim inaonyesha kwamba huenda akahimiza kuimarisha silaha zake za nyuklia na kuongeza shinikizo kwa Washington kuacha kuichukulia Korea Kaskazini kuwa ni adui wa sera za Marekani, ingawa pia anajitayarisha kwa mazungumzo kuanza tena. Wakati wa mkutano unaoendelea wa viongozi wa chama tawala huko Korea Kaskazini hapo jana, Kim alichambua kwa kina mwelekeo wa sera za Marekani chini ya Rais Joe Biden na kufafanua hatua zisizoelezwa kwa kina zinazochukuliwa kuhusiana na Washington.